Wale wanaulizanga, sijui wewe unafanya kazi wapi, unafanya kazi saa ngapi? Hata sasa niko kazi, my friend. I have my own office. I have my personal office. If you have problem, unakuja kwa ofisi yangu. Kale siamini hii nini? Okay. This is the most boring episode from Senior Dave. The most boring episode. Dave, kwanza wewe ulienda na Anita na Mombasa. Mungu amekusaidia, umeshughulikia mama ambaye ilikupeleka, umemaliza. Why can't you just mind your own business and fuck away from Mombasa? Just fuck away from Mombasa, go to Nairobi. Fuck away. Hmm? Ni mbona unafuatilia maisha ya hadi wale wako beach, unafuatilia maisha yao? Utawezana na Mombasa? Niulize wewe, nakuuliza, mimi ndio niko Mombasa. Wewe utawezana na Mombasa? Sasa ukikuja Malindi huko beach ya Malindi, Watamu, Kilifi, Lamu, si uta release kwa underwear. Ukiona wenye wasichana warembo warembo na wavulana wana swim, wanajifundisha kuswim. Wewe nani alikwambia the only beach boys ndio wanafundisha watu kuswim? Sasa unaona hata msichana yenyewe anashika huyo mwanaume hivi. Bora unasema huyo si boyfriend wake ama bwanake. Omera bwana, maisha ya Mombasa achana nayo. Mombasa na mchumbi. Mombasa kuingia ni rahisi, lakini kutoka utakuwa hata huku usipokuwa careful. Rudi, run, go back to Nairobi bwana, acha fala. Run. Wacha kufuatilia maisha ya watu sana. Mimi tuseme mimi ningekuwa hao watu na nimegundua unani record. Meno zako zote zingebaki Mombasa. Ngumi ambayo ni round kick ambayo ningekupea. Hmm? Wewe umeenda na Anita Mombasa. Eh? Si muite. Uko na kavest yako hapo, uko na kwa kinyasa yako hapo, short hapo. Tumuita Anita toe short yake, abaki na sleeveless. Na mwanze kuswim hapo Indian Ocean. Anze tu kuswim hapo beach, anzeni tu. Uko na Anita bwana. Mwanze ni kuswim, swim, swim. Can you swim? Anita, swim. Achana na maisha ya watu sana. Hizi vimafuatilia maisha ya watu sana deeply ndio inakupea shida hadi leo. Ukiona kitu itakuwa ngumu, achana nayo. Jaribu kuwa sanitize hao watu. Jaribu. Jaribu. Kama meno yako haitabaki, jaribu. Jaribu. Kama wewe ni mwanaume, jaribu. Hmm? To make it worse. Uko na Anita Mombasa. Simuite akuje beach, atoe anda yake, atoe ma sleeveless bra, muingie kwa maji, mswim huko. Hmm? Hii ni ufala tu, hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hii hapana leta mchezo. Wacha kucheza serikali bwana. Hiyo ni ufala bwana. Mind your business. Mind your own business. Mind your own business. Maisha ya Mombasa achana nayo. Mimi nimekwambia nataka usikize vizuri. Kwanza wewe, kwani wewe ndio ulioleta hao watu hapo? Hapo kwa beach, wewe ndio uliwaleta ama walikuja wenyewe? Mtu amekuja na karembo kake hapo. Hmm? Unaenda wako na mpango ya kwenda kuswim. Boyfriend yake ama bwana yake amwambia, ah, wewe leo nitakufundisha. Eh? Mnasemanga mimi ndio niko na udaku. Leo hata niko na udaku ya wanawake ile real. Ile real ya wanawake ile. Ni haja gani kufuatilia maisha ya hao wanajifundisha kuswim? Hmm? Must you do that? Ah, hiyo ni ufala bwana. Hiyo ni ufala ya mwisho bwana.